London. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Taarifa zaidi zajitokeza kuhusu madhila waliofanyiwa raia na wanajeshi kaskazini mwa Ukraine baada ya majeshi ya Urusi kuondoka. Miezi 6 baada ya mahakama ya Umoja wa Mataifa kutoa uamuzi wake juu ya mvutano wa Kenya na Somalia juu ya bahari ya Hindi. Je, hali ikoje kwa sasa? Na Tanzania yaadhimisha miaka 100 tangu kuzaliwa kwa rais wa kwanza wa nchi hiyo hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea takriban nusu saa ya habari, maelezo na uchambuzi. Mimi ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Tunaomba radhi kwa hitilafu zozote za mitambo ambazo tumezishuhudia. Naam, mzozo wa Ulaya unazidi kutokota wakati majeshi ya Urusi yakielekea mashariki mwa Ukraine kwa mashambulizi mapya. BBC imebaini matendo ya kinyama yaliyofanywa dhidi ya wanawake kwenye vita hivyo, ambapo vitendo vya kubaka vimetumika kama silaha ya kivita. Taarifa hizi zinaibuka wakati habari zisizothibitishwa zikieleza uwezekano wa kutumika kwa silaha za kemikali kwenye mashambulizi ya Urusi kwenye mji wa kusini wa Mariupol. Awali, Rais Vladimir Putin alihalalisha uvamizi wa Urusi kwa Ukraine kwa madai kuwa lengo lake ni kusaidia watu wa Donbas dhidi ya wabaguzi.
Tunafahamu kwamba askari wetu wanashiriki katika operesheni maalum huko Donbas, Ukraine, wakitoa msaada kwa watu wa jamhuri hiyo, na watu wetu wameonyesha ushujaa wao kwa kutumia zana na vifaa vya kisasa.
Vladimir Putin huyo. Picha za hivi karibuni zaidi kutoka Mariupol kama zilivyorekodiwa na kikosi cha Azov cha jeshi la Ukraine zinaonyesha silaha zilizoharibiwa za majeshi ya Urusi kwenye eneo hilo. Kikosi hicho kinadai askari wake walipatwa na kizunguzungu na taabu ya kupumua mara tu baada ya ndege isiyo na rubani ya Urusi kupita jirani. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya Marekani amesema wanachunguza taarifa hizo kwa makini. Katika hatua nyingine, wakati wanajeshi zaidi wa Urusi wakielekea upande wa mashariki wa nchi kwa mapambano mapya na makubwa zaidi, vitendo vya kutisha vilivyofanywa vimekuwa vikijitokeza katika vijiji na miji karibu na mji mkuu. Mara kwa mara tumekuwa tukisikia juu ya matukio ya kutumia nguvu dhidi ya wanawake, hasa wanajeshi kutumia ubakaji kama silaha ya vita. Tungependa kukuonya kwamba maelezo haya juu ya unyanyasaji ni ya kukirihisha. Fatma Abdallah na maelezo hayo.
Eneo lililokimya mashambani, utulivu huu umevurugwa kwa ukatili. Katika kijiji kilichopo magharibi mwa Kiev, kupata taarifa za moja kwa moja juu ya ubakaji uliofanywa na wanajeshi wavamizi. Tulipoanza mazungumzo na mwanamke huyu, hatukutizamia kabisa kuyasikia aliyoyasema. Tumemficha ili asiweze kutambuliwa kwa lengo la kumlinda.
Потім один кадировець Це не мій дом, мій слідуючий дом.
Mwanajeshi aliingia nyumba yetu, mume wangu na mimi tulikuwa ndani.
Зайшов до нас у хату, ми з ним зустріли його з чоловіком.
Akanielekeza bunduki, akanipeleka hadi nyumba ya jirani. Alikuwa akiniamuru, vua nguo zako au sivyo nitakupiga risasi.
Він взяв мене типу в полон. Роздівайся, те є, те, і бо розстріляю. Оце тільки я ці
Kisha alianza kunibaka. Wakati akifanya hivyo, wanajeshi wengine wanne waliingia. Nilidhani nimekwisha, lakini walimchukua.
Aliporudi nyumbani kwake, alimkuta mume wake amepigwa risasi tumboni.
І танки воно за цим сараєм стояли. Ну, я ж кажу, тут дуже багато танків було.
Alifariki saa 2 baadaye na kisha kumzika uani.
Я убирала хату, в основному дімедрол, в основному
Nilipata dawa za kulevya na pombe ambayo aliacha.
тобто вони сидять на наркотиках.
Walikuwa walevi.
Що у них тоді, як вони
Wengi wanajeshi wavamizi ni wauaji, wabakaji na waporaji. Ni wachache walio sawa.
я не знаю, там
Понімаєте, що це не кам'яний вік.
Ningelipenda kumuuliza Putin ni kwa nini haya yanafanyika. Sielewi.
Це отако лізли, непонятно куди, непонятно хто.
Hatuishi katika zama za kale.
Sio mbali sana katika barabara hiyo tulisikia juu ya tukio lingine la ubakaji, lakini kwa sasa polisi wanafanya uchunguzi. Hii ndiyo nyumba ambayo mwanamke huyu alichukuliwa na kubakwa. Juu kuna chumba cha kulala ambapo alibakwa na baadaye kuuawa. Mahali hapa panafadhaisha sana na damu imetapakaa kila sehemu. Katika kioo inaonekana ujumbe ulioandikwa kwa kutumia rangi ya mdomoni, kuteswa na watu wasiofahamika na kuzikwa na wanajeshi wa Urusi. Nje uani tulionyeshwa kaburi lake. Siku moja baada ya kwenda hapo, polisi wa Ukraine waliufukua mwili wake. Ujumbe ulioandikwa kwa rangi ya mdomoni ulisomeka kwamba uliachwa na kikundi tofauti cha Warusi ambao waliutupa mwili wake na kuuzika hapo. Baadaye walimweleza jirani yake Oksana kuhusu mwanamke huyu aliyeuawa.
Вони сказали, що вона була.
Walinieleza kwamba alikuwa amebakwa na shingo yake kukatwa au kudungwa kwa kisu na alivuja damu hadi kufa. Walisema kulikuwa na damu nyingi.
Tumesafiri hadi maili 70 kuelekea mashariki katika kijiji kingine, katika kile kilichokuwa makazi ya familia nyingine, mtu na mkewe pamoja na mtoto wao mdogo. Dalili za maisha hapa ni ya amani, maisha ya kawaida, lakini wanaishi kwenye vifusi. Tarehe 9 Machi, vifaru vya Warusi vilifika katika eneo hili. Wanajeshi wawili walimuua mwanaume huyu kwa risasi. Mwandishi wa BBC Yogita Limaye anaelezea kwamba mwanamke aliyeishi katika nyumba hii aliweza kutoroka akiwa na mtoto wake.
The woman who lived in this house managed to escape along with her child. She called the Ukrainian police and she's given them her testimony.
Aliwaita polisi wa Ukraine na kuwapa ushahidi wake.
She's told them she was raped multiple times by two drunk Russian soldiers who killed her husband.
Aliwaelezea kwamba alibakwa mara kadhaa na wanajeshi wawili wa Urusi waliokuwa walevi na ambao walimuua mume wake.
And she said they threatened to kill her little boy too if she didn't do exactly as they said.
Anaelezea walimtishia kumuua na mtoto wake wa kiume kama asingefanya kama alivyoamriwa.
As the soldiers left, they burned down the house.
Mkuu wa polisi katika eneo hili anaeleza kwamba wamekusanya ushahidi na wana mipango ya kuripoti katika mahakama ya kimataifa.
Я вам сказала, нам надали можливість
Mjini Kiev tulikutana na mwakilishi wa shirika la kutetea haki za binadamu nchini Ukraine, Lyudmila Denisova, ambaye amekuwa akinakili matukio yote ya ubakaji.
Відразу, коли російські окупанти покинули Бучу, це було 25 дівчат та жінок з 14 до 24 років.
Takriban wasichana 25 kati ya umri wa miaka 14 hadi 24 walibakwa wakati wanajeshi walipolidhibiti eneo la chini la nyumba moja Bucha.
Ці дівчата розповідали, що вони, коли їх гвалтували, ці рашисти, вони говорили, що ми догвалтуємо вас до тих пір, що у вас не буде ніколи бажання допустити.
9 kati yao ni wajawazito. Wanajeshi wa Urusi waliwaambia kwamba watawabaka kiasi kwamba hawatataka tena uhusiano wa kimapenzi na wanaume wa Ukraine ili wasipate watoto watakaokuwa raia wa Ukraine.
25-річна дівчина зателефонувала до нас, щоб допомогти і їй, і її 16-річній сестрі.
Mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 25 alitupigia simu kuelezea namna alivyoshuhudia dada yake mwenye umri wa miaka 16 akibakwa barabarani mbele yake. Kukadiria matukio yote ya uhalifu huu wa ubakaji haiwezekani kwa sasa, kwa kuwa sio wote waliokuja kwetu.
Понімали, танки їздили.
Hakuna wanaohisi afueni kwa kuondoka kwa Warusi, kwani wameachwa na makovu ambayo kamwe hawatasahau maishani na huenda wasipone kabisa kutokana na madhila waliokumbana nayo. Fatma Abdallah, BBC.
Na maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo unaweza kupata kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Naam, na tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Waziri Mkuu wa hapa Uingereza Boris Johnson na waziri wa fedha Rishi Sunak wamepigwa faini na polisi kwa kosa la kuhudhuria sherehe wakati wa janga la korona. Wanasiasa wa upinzani wamewataka wawili hao kujiuzulu. Polisi wamekuwa wakichunguza hafla zipatazo 12 katika ofisi za serikali ambazo zinadaiwa kuvunja kanuni za COVID. Mpaka sasa jumla ya watu 50 wamepigwa faini. Watu wasiopungua 16 wamejeruhiwa na 10 na wengine kujeruhiwa kwa risasi kwenye shambulio la saa za asubuhi katika kituo cha treni mjini New York, Marekani. Mshambuliaji alirusha mabomu na kufyatua risasi. Kuna taarifa za kukanganya iwapo mabomu yamepatikana. Vyombo vya habari vya Marekani vinasema mshambuliaji bado hajakamatwa. Watu wasiopungua 20 wamefariki dunia kutokana na mafuriko yaliyosababishwa na mvua kunyesha kwa siku kadhaa. Kwa mujibu wa mamlaka za Afrika Kusini, watu wengi bado hawajulikani walipo katika jimbo la KwaZulu Natal na huduma za dharura bado zinatafuta watu walionusurika. Barabara muhimu mjini humo zimefungwa huku maporomoko ya matope yakiharibu nyumba nyingi.
Na wanajeshi wa Israel wameendeleza kwa siku ya nne shughuli katika jiji la Jenin lililopo Ukingo wa Magharibi kufuatia ghasia za hivi karibuni kati ya Israel na Palestina. Katika tukio la hivi karibuni, mtu mmoja kutoka Palestina aliyemdunga kisu polisi wa Israel alipigwa risasi na kufa katika mji wa Ashkelon. Polisi wanasema alikuwa ametokea Hebron na alikuwa nchini Israel bila kibali. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena hapa London. Walimu hapa Uingereza wametoa wito wa kutaka masomo yafundishwe kwa kuzingatia watoto wenye asili mbalimbali. Wamesema hayo katika kongamano la chama cha elimu ya taifa nchini Uingereza. Serikali imeahidi kuanzisha mtaala mpya wenye kujumuisha historia kwa ajili ya Uingereza. Wakati huo huo, tayari shule nyingi zinaangalia tena juu ya jinsi wanavyofundisha masomo mbalimbali kuanzia sanaa hadi fasihi ya Kiingereza. Suluma Kasim ana taarifa hiyo.
Takriban miaka 2 imepita tangu sanamu la Edward Colston ambaye akifanya biashara ya utumwa lilipoangushwa kutoka katika eneo la bandarini katika mji wa Bristol. Hali hii ilijiri wakati wa maandamano na ndio imekuwa changamoto kwa walimu wa mji huu kushughulikia ubaguzi wa rangi.
I went to school in Bristol.
Nilisoma shule Bristol na hakukuwa na watu wengi kama mimi mashuleni.
Tanisha ni mmoja ya walimu wachache sana wenye asili ya Afrika katika mji wa Bristol.
The emotional impact is so big. Like,
Iliathiri sana hisia. Hebu fikiria, historia unaosomeshwa ni kwamba sisi tunatokana na watumwa, kwamba unasomeshwa kuwa historia na jinsia yako inatokana na utumwa, na wengine wanatokana na wafalme na mamalikia.
Akiwasomesha vijana kuhusu raia, Tanisha anaingiza mifano mizuri ya kuigwa na hadithi za kuelezea wanafunzi. Anasema huongeza furaha ya watu weusi katika kujifunza.
Vyombo vya habari vinazingatia zaidi kuhusu ukandamizaji wa watu weusi. Tumekuwa na George Floyd, hivyo unasikia mambo kuhusu ubaguzi wa rangi unaokabiliwa na watu weusi. Lakini kuna mambo mengine duniani, sio ubaguzi tu. Hutaki kuona wanafunzi wetu wakitoka huku wakihisi ubaguzi tu ndio kitu pekee kinachowawakilisha. Kuna mambo mengi zaidi.
Je, wanafunzi hao wanafikiria nini kuhusu vitabu na historia jinsi inavyofunzwa?
Ni muhimu kubadilisha lugha unayotumia unapozungumzia historia ya ukoloni wa Uingereza, kwa sababu inabadilisha mtazamo wako, inabadilisha jinsi unavyoona watu kama Edward Colston.
Mary Seacole alikuwa muuguzi na pia alikuwa mfanyibiashara, lakini hakuna watu wengi ambao wanamjua.
Hasa katika mji kama Bristol ambao una watu wa asili na historia tofauti. Hakika sidhani kama nimepata elimu ya kutosha kuzungumza kuhusu hili.
Do you think it's wider than that, that this is something that should be thought about in every school?
Inamwathiri kila mtu, sio tu kama wanafunzi hawa weusi. Hawafurahii mtaala wao. Hapana, kila mtu anahitaji kujifunza jambo hili.
Shule zinaweza kujadili maandamano dhidi ya ubaguzi wa rangi, lakini miongozo mipya ya Uingereza inaonya kwamba mambo ya kisiasa yasiingizwe. Taratibu mabadiliko yameanza kuonekana kutokana na jinsi shule zinavyotafuta njia ya kujumuisha utamaduni na historia ya kila mtu. Suluma Kasim, BBC.
Namna sasa tuungane na mwalimu hapa Uingereza ambaye pia ni mtaalamu wa masuala ya malezi ya watoto Maria Mkwavi akiwa Orpington, Kent. Karibu sana mwalimu. Katika uzoefu wako wa kufundisha hapa, huwa sababu gani hasa ambayo inatolewa kwamba vijana wetu kwa nini hawafundishwi historia halisi ya Mwafrika pengine?
Asante sana Salim kwa kunialika kuongelea hili. Hii inatokana na utaratibu wa mitaala jinsi walivyouandaa. Mtaala ni utaratibu ambao umetengenezwa na taifa kufuatwa, na katika mtaala wao wameweka sehemu saba, kuna maeneo saba. Katika maeneo saba, hili ambalo linahusu kwa nini inatokana na kipengele kinaitwa Understanding the World, na humo ndani mna mambo ya watu na kacha zao. Sasa hapo ndani kuna vitu ambavyo vimefichwa, haviwekwi wazi.
Kwa hiyo hii mitaala imetengenezwa madhubuti kabisa ili kuziba vizazi na vizazi vya Waafrika, lakini sio Afrika tu, hata Wahindi na watu wa mataifa mengine ambao si wazungu, sio?
Kwa mtazamo wangu naona ni kweli imeziba, kwa sababu mtaala unatengenezwa na watu wa idara yao ya elimu, haushirikishi watu wote. Kama mimi nikishirikishwa nitasema, au ukimshirikisha mtoto, lakini kutokana na uzoefu wangu mtaala unatengenezwa na watu wa Department of Education wanasema, alafu kuna wengine ambao wanasupport ambao ni kama mashirika kusimamia mitihani na mambo mengine. Sasa kwa utaratibu ni kwamba kuna vitu ambavyo haviko wazi, kwa sababu unafundishwa kutoka nursery ambao ni shule za awali mpaka unafika elimu ya juu, lakini mtaala hauko wazi kwa ufupi.
Na pongezi, mmefanya jitihada kubwa sana kufika hapa tulipofika. Kitu gani hasa kimefanya wakabadili mawazo na kuamua kuwasikiliza au kutosikiliza?
Kwa sababu tunaona kunakuwa na matatizo mengi sana wanapofundisha. Kwa mfano mimi sasa hivi nimeamua kufundisha Kiswahili kwa sababu ili niweze kueleza tatizo hili ni kwa nini inakuwa hivi. Tumegundua wakati tunafanya, wanasema observation, unafanya utafiti, unapomfundisha mtoto unauliza maswali, lakini unakuta mengine hafiki, hajui utamaduni wa kwao, katoka wapi, kama hizi mambo ya matreni nani walijenga. Kwa hiyo watu tulipata baada ya kufanya utafiti tukagundua kuna tatizo.
Haya mambo yanatakiwa kufundishwa shuleni au yafundishwe na sisi nyumbani na wazazi, alafu mambo ya shule kwa sababu tuko katika nchi za watu wajifunze utamaduni wa nchi hizi.
Mtoto tunaanzia nyumbani alafu tunakwenda shuleni. Sasa wakienda shuleni, kwa sababu watakuwa upeo umeshakaa vizuri, wakifika kule wanaweza wakajieleza. So ndio maana hata sasa hivi tumeanzisha hili nani, kuna darasa la Kiswahili ambao ndani sio kufundisha lugha tu ya Kiswahili, tunafundisha na utamaduni wetu. Kwa hiyo mtoto anajitambua kuanzia nyumbani mpaka kwenda shuleni. Kwa hiyo inamjengea, tunasema ile confidence ya maisha.
Najua hili swali pengine linaweza kuonekana kwamba jibu lake pengine ni rahisi, lakini umuhimu wa watu kufahamu asili yao ni nini hasa watu wanaoishi ughaibuni?
Ni vizuri kufahamu asili yako kwa sababu usipojua asili yako utakuwa mtumwa. Hawa watoto wamezaliwa hapa, wanakulia hapa, hawajui kilichotoka, na kwenye madarasani hatuwafundishi umetoka wapi. Kwa hiyo ni muhimu sana mtu kujua asili yako, ni kama sijui nisemeje kwa Kiswahili, identity ya mtu. Ukijua utamaduni wako utaheshimika, utajua kwamba kumbe hili lilitengenezwa na sisi na mababu na mababu, kwa mimi ninavyojua.
Mwalimu Maria Mkwavi, nashukuru sana ukiwa Orpington. Nitamleta mwanangu ambaye anazungumza Kiingereza zaidi umfundishe Kiswahili. Maanake mimi najitahidi kumfundisha Kiswahili nyumbani lakini nagonga mwamba. Asante sana. Matangazo haya yetu ya radio, kumbuka unaweza kuyapata kupitia radio wa shirika Amka na BBC asubuhi na Dira ya Dunia jioni, Jumatatu hadi Ijumaa, pia kupitia bbc.com kwa Kiswahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena hapa London, uko nami Salim Kikeke. Ni miezi 6 tangu mahakama ya kimataifa ya haki itoe uamuzi kuhusiana na mzozo wa mpaka wa bahari kati ya Somalia na Kenya. Mahakama ilipa Somalia haki ya udhibiti. Hali ikoje hivi sasa? Emmanuel Igunza na taarifa hiyo.
Ilikuwa moja ya maeneo tajiri zaidi ya uvuvi kwa wakazi hapa katika mji wa pwani wa Lamu. Kwa miaka mingi, wavuvi walipata mapato kwa kuvua na kuuza samaki aina ya jodari, nguru, tengesi na kamba, wakipata mamilioni ya shilingi kila mwaka. Lakini yote hayo yalibadilika kutokana na ujenzi wa bandari hii kubwa. Serikali iliwataka wavuvi kuhama, ikiahidi kuwalipa fidia na kuwasaidia kujenga upya maisha yao mahali pengine. Haikufanya hivyo.
Sasa sisi maeneo yetu tuondoshwa, sisi sana kuvua wapi? Tuende Somalia tukavue. Alikuwa sehemu yetu ya Tenevi aliuziwa mzungu, tukaondolewa sisi. Kuna sehemu nyingine inaitwa Kipungani hapo pia tukaondoshwa. Tumekaa kitao na kitao pia tumeondolewa. Sasa tuna mahali pa kukaa kama sisi wavuvi, hatuna tena sehemu ya kukaa sasa sisi. Labda tuende Somalia sasa huko sasa sisi.
Kwa hiyo kwa wengi wao chaguo pekee likabakia kuelekea kwenye eneo la bahari linalozozaniwa wakiwa na boti hizi ndogo. Lakini haya ni maji yenye ugomvi. Kilomita chache tu kutoka hapa ni mpaka unaotenganisha Somalia na Kenya. Eneo hili ni sehemu ya maili za mraba 38,000 zinazozozaniwa. Ndio maana boti chache sana hujaribu kufika mbali huku baharini. Kwa kawaida boti kama hii kwa sasa ingekuwa katika maji wakiendeleza shughuli zao za uvuvi katika mpakani wa maji kati ya Kenya na Somalia. Lakini kutokana na mzozo huo, boti hizi zimekuwa hapa kwa siku kadhaa na wiki, na hii ina maana kuwa wavuvi kama hawa hawawezi kujipatia mapato yao ya kila siku.
Zaidi ya asilimia 70 ya samaki wote wanaouzwa katika kisiwa cha Lamu wanatoka kwenye upembe unaozozaniwa katika bahari ya Hindi. Ni tajiri katika viumbe vya baharini na ndiyo maana maji haya ni muhimu sana kwa Somalia na Kenya. Yeyote atakayedhibiti eneo hili kubwa atakuwa na uwezo wa kufikia hifadhi kubwa ya mafuta na gesi. Na Somalia imeanza kuchukua hatua kulinda maji ya eneo lake. Hivi karibuni imezindua kituo cha kisasa cha baharini kwa jeshi lake la polisi huko Mogadishu.
Gharama ya jumla ilikuwa karibu euro milioni 3, lakini matokeo ya mwisho yamekuwa kwamba jeshi la polisi la Somalia na jeshi la polisi wa baharini watakuwa na uwezo mzuri zaidi wa kufanya kazi nje ya nchi na ndani ya maeneo ya pwani ya Somalia.
Tunaporejea Lamu, tunakutana na wavuvi wengine baada ya siku nzuri ya kufanikiwa baharini. Juhudi zao huko Somalia zimefua dafu, lakini wengi bado wana maswali.
Kwa kuwa ule uamuzi wa Somalia na Kenya ile mpaka lau koti itapitisha moja kwa moja ikupokonywa Kenya kupewa Somalia, basi sisi ndo tumeshakufa wavuvi wa Lamu, na tunaogopea kwaweza kutokea majanga makubwa zaidi. Watu wakawa hawana kazi, wakaanza kuungana na majangili, wakaanza kufanya mambo ya ubaya. Umeona, kwa sababu mtu hana kazi tena kufanya, vile anavyofikiria kwa kichwa chake atafanya.
Kwa sasa wengi kama Twalib wataendelea kuelekea kwenye bahari iliyoshindaniwa kama walivyofanya kwa miongo kadhaa, lakini wanahofia kwamba wakati unasonga huku maeneo ya uvuvi hapa Lamu yakiendelea kuwa chache. Emmanuel Igunza, BBC, visiwa vya Lamu.
Naam, na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu. Usikose kuungana nasi tena kesho muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha matangazo yetu kwa siku hii ya leo, nawatakieni usiku mwema. Jina langu ni Salim Kikeke. Alamsiki.